Yaani hizo kazi hapa mjini, hizo kazi za kiume ni hapa mjini babu.
Mhm. Eh. Eh.
Hakuna shamba la muhogo wala shamba la matikiti hapo.
Eh.
Muona mwanangu?
Ndio uniambie sasa umeniitia kazi gani?
Angalia
Niambie umeniitia kazi gani wewe?
kuna kazi kidogo kidogo kidogo, hiyo kazi ya kujenga mwanangu.
Eh. Eh. Ya kujenga. Shilingi ngapi wanalipa kwa day? Maana mimi nafanya kazi za day. Mimi nikimaliza kazi nataka nilipo hela yangu niondoke nayo.
Kwa dei.
Eh. Eh.
Ah, ulipe lako uondoke nayo kama ukifanya vibaya.
Eh. Kwa nikifanya basi fundi mwenyewe anaona. Kazi yenyewe mimi ninauza.
Hatutaki uvivu au sio?
Eh, mimi najua. Mimi sitaki mafundi juu wale vibuju, wale masanamu wale ambao tunaelewana tofali wenyewe wanakuja wanaanza mambo mengine.
Ehe. Kwa
Yaani akiweka tofali moja yani masaa mawili. Mimi sitaki kama mafundi, si unaelewa tena?
au sio? Eh.
Eh.
Hata wewe kwa hivyo mwanangu utapata kazi gani wakati mwenyewe ndio hivyo mtu mwenyewe naniliu mwenye mali anakuambia uende taratibu kama kinyonga.
Ah, sikiza.
Nyumba ikae kwenye ubora wake, ikae. Tulia nikwambie babu, usio na haraka.
Unasikia rais wa mapengo?
Tulia, tulia, tulia kwanza.
Rais wa mapengo.
Tulia kama uvitulie kama maji ya kwenye kisima, umesikia mwanetu?
Mm.
Eh? Maji ni hivi, ukijenga taratibu nyumba inakaa kwenye ubora wake na inakaa haina noma, au sio?
Eh. Eh. Eh, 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 eh.
Ehe, umeona? Na ukijenga haraka haraka utaona nyumba
Eh.
imekatakata viuno viuno, unajua?
Eh. Eh, rais wa mapengo, nisikilize.
Mara oya, oi.
Nisikilize. Yaani mimi kwanza mimi fundi wangu aliyenifundisha, yeye mwenyewe alishaga kufa. Kwa hiyo aliniachia urithi. Urithi alioniachia mimi nikajenga. Kwa hiyo yeye hata kama fundi akinipata mimi nikawa saidia fundi, tukawa tunasaidizana wote, ndio nielekeze zamani iko wapi sasa tuende tukajenge.
Tulia. Hebu kwanza, hebu kwanza, hebu kwanza, tulia kwanza, hebu kwanza. Tulia kwanza. Sasa mwanangu hapo wewe umeacha ulisi, au sio?
Eh.
Ulisi.